Ah, ah. Everything I do, nimelizika niwe wako. My dreams come true, leo nimegusa hisia zako. Ebana, PNC hapo natazama PTV TZ. Hala.
Yes.
Papa, even have all your stuff here.
Mm.
I have to go.
What is
Hey, do this. This is your teeth of this teeth.
Let me see. Let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating
sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that.
I said
Our teeth doesn't look good.
Here?
She likes it?
Fine.
Hmm? That one?
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh.
You want me to do you the gold one? Let me see. What is it?
Yeah, where's my...
I'll take you to the smile.
Where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy.
Show me.
Where are they?
How you been?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm
Let's go downstairs first.
Ebana, huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz baada tu ya kufika mjengoni South Africa kwa Mama Zari the Boss Lady. Tiffah na Nillan wanaonekana wako kwenye tabasamu ama furaha kwelikweli baada ya kumuona baba yao akiwa ameingia hapo mjengoni na zawadi mbalimbali kama mnavyoona hapo. Zawadi zimemwagwa kwenye kochi hapo, watoto wanachagua chagua kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza ili waweze kutafuna tafuna. Kama unavyofahamu kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakaa muda mrefu kweli kweli bila kuonana wala kukutana na familia yake. Na muda mwingi sana Zari amekuwa akilalamika kwenye mtandao kwamba Diamond anakaa muda mrefu sana haoni watoto, hawapi zawadi mbalimbali, lakini kwa moyo wa upendo kabisa na moyo wa pekee kabisa wa Diamond Platnumz, mzee wa nenda kamwambie ameamua leo kwenda South kwa ajili ya birthday party ya Tiffah. Sijui atakuwa anatimiza miaka mingapi, lakini leo ndo siku ambayo birthday party, leo ndo siku ambayo wanasherekea siku ya kuzaliwa ya Tiffah, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz kutoka kwenye tumbo la Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka Uganda, mwanadada ambaye alitoa moyo wake wote kumpa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz alikuwa hana upendo wa dhati kabisa kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Na mwaka 2018 Diamond aliamua kumbwaga Zari, lakini Zari alimwaga machozi kweli kweli baada ya kuachwa na Diamond Platnumz. Na ile ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba Zari alimpenda kweli kweli Diamond Platnumz, ndio maana Zari aliamua kumzalia ama alijitoa kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili. Lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ama ni mwanaume ambaye hadumu kwenye mahusiano. Na ndio maana kama mnakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye ameacha wadada wengi ambao walikubali kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa sababu Tanasha Donna aliachwa, Tanasha Donna aliachwa akiwa na mtoto moja. Tuliona Wema Sepetu naye aliachwa akiwa hana mtoto. Wadada wengi waliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini mpaka leo hii wadada wanalia na kujuta kwamba kwa nini waliingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao. Na Diamond ameingia leo kwa Zari South Africa. Tufahamu kwamba Zari yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, lakini hapo anayerekodi hiyo video ama hiyo klipu imerekodiwa na Zari. Ndio maana ukisikiliza hiyo klipu vizuri unaona kabisa sauti ya Zari inasikika. Sasa hapo mpenzi mpya ama mwanaume mpya wa Zari means kwamba hapo hayupo. Kwa hiyo hapo yuko Zari Na watoto hao wawili Tiffah na Nillan pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndo baba mzazi wa watoto hao wawili. Nimeona hapo kuna comment ya Mama Dangote anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Mungu amewajalia mtoto wao Tiffah kuweza kutimiza miaka kadha, na ndio maana leo familia ya Mama Dangote yote wakina Esma Platnumz na ndugu wengine wameweza kufika South Africa kwa ajili ya kusherekea sikukuu muhimu kabisa ya kuzaliwa ya mtoto Tiffah. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kujionea shamla shamla ama furaha mbalimbali kwa Tiffah na Nillan wakisherekea ama wakitabasamu baada ya kumuona baba yao. Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano, japo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kudumu kwenye mahusiano kitapelekea mashabiki zake kuweza kumkimbia ama kupunguza kumshabikia, kwa sababu huwezi kumshabikia mwanamuziki ambaye anachezea chezea wanawake na kuwaacha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho muda mwingi mashabiki wa Diamond Platnumz na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamekuwa wakizungumza sana kwenye mtandao kwamba endapo kama Diamond Platnumz ataamua kuoa ama kuingia kwenye ndoa moja kwa moja na kudumu na mwanamke moja, itakuwa ni jambo jema sana na mashabiki zake wataendelea kumkubali na kumpongeza kwenye kazi zake za muziki ambazo anazifanya huyu mwanamuziki Diamond Platnumz. Nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Kajala anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kuwatembelea watoto wake Afrika Kusini ama South Africa. Ni jambo jema sana baba anapoamua kuwatembelea watoto wake, na watoto pia wanajisikia tabasamu kweli kweli pale wanapokuwa wanamuona baba yao. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Aunty Ezekieli anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo Zari na Diamond Platnumz wamekubaliana leo kukutana na kuweza kusherekea pamoja sikukuu ya kuzaliwa ya mtoto wao Tiffah. Tiffah kama Tiffah leo anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Mambo ni mazuri kweli kweli kwa mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia naona hapa kuna comment ya Steve Nyerere. Steve Nyerere anasema kwamba da, napenda sana familia ya Diamond Platnumz, watoto wakiwa wana furaha hapo kama unavyowaona watoto wanatabasamu kweli kweli baada ya kumuona baba yao. Comment ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, baada tu ya leo Diamond Platnumz kuwatembelea watoto wake South Africa. Mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini. Umeonaje kitendo hiki cha Diamond Platnumz kufunga safari hadi South Africa kwa ajili ya kukutana ama kuonana na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan? Mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini pia hata we mtazamaji, pengine una muda mrefu sana hujawahi kufunga safari kwenda kuwaona watoto wako, tangia uzalishe mpaka leo hujawahi kwenda kuwaona. Kwa hiyo unaweza kujifunza hapa kwa Diamond Platnumz na wewe siku moja ukaenda kuwatembelea watoto wako, kwa sababu vijana wengi wamezalisha wadada wengi lakini wamewatelekeza huko. Funga safari siku moja na wewe ukaenda kumuona kijana wako ama binti yako ambaye ulizalisha huko kijijini, ulimzalisha binti ukamtelekeza huko na familia, basi na wewe siku moja fanya hivyo ili kwenda kuwatembelea watoto wako. Asante sana, na hii ni PTV.
Everything I do, nimelizika niwe wako. My dreams come true, leo nimegusa hisia zako. Ebana, PNC hapo natazama PTV TZ. Hala.